Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Awali ya yote nitoe mwito kwa vijana, wazee, taasisi mbalimbali kuiga hiki ambacho kimefanywa na Umoja wa Madereva hapa Kawe, jambo ambalo lilifanya ni kuonyesha udugu na kuimarisha umoja kati yao na kati ya wao na wananchi wa Tanzania na watu wa jimbo hili la Kawe. Wamefanya futari ambayo wamekaribisha Waislamu, wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo wamelifanya likiwa na misingi tofauti na vile ambavyo watu sasa hivi wanavyolichukulia na kulikebehi na kulichafua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yanhakumullahu, Mwenyezi Mungu hawakatazi anil ladhina lam yuqatilukum fi din, kuhusu wale ambao hawawapigi vita kuhusu dini yenu. Kwa maana gani? Mwenyezi Mungu hawakatazi antabarruhum, kuwafanyia wema wale ambao si waumini kama nyinyi. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hawakatazi. Kwa hiyo na hawa ndio wamefuata aya ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakatazi, wewe unakataza kama nani? Katika dini wewe unafika mahala kuwanyoshea watu vidole, msiwaalike watu katika futari, wewe kama nani? Kwa hiyo Watanzania, taasisi mbalimbali, wanajamii, endelezeni hii tabia, endelezeni huu utamaduni wa kuitana. Wengine watakuja futuru na wengine watakuja kula. Si maana kwamba watu wote wanaalikwa kuja kufuturu, wengine wanaalikwa kuja kula na wengine wanaalikwa kuja kufuturu. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, leo anasema leo, ile siku ya Arafa ilikuwa kule katika mji wa Makka, muda tu haupo, lakini anasema al-yawma, leo, uhilla lakum at-tayyibat, na wahalalishia kila kizuri halali kwenu. Halafu anaendelea kusema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale ambao wamepewa kitabu, watu wa dini nyingine, ni halali, hillun lakum, halali kwenu kula chakula chao. Wa ta'amuhum hillun lakum, na chakula chao ni halali kwenu nyinyi kula. Nyinyi kula chakula kilichoandaliwa na wale waliopewa kitabu kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara ni halali kula. Wa ta'amukum, na chakula chenu, hillun lahum, ni halali wao kula. Hiyo ni Surat Al-Maida aya ya 5. Wewe unakataza watu wasikaribishane, wewe kama nani? Hebu jiulize kwanza. Na mnapokaa kuwasikiliza hawa watu lazima mjiulize, hivi hawa ni kama nani katika dini ya Mwenyezi Mungu, mbele ya aya, mbele ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.